Takwimu za Wizara ya Afya zinaonyesha kuwa Kenya ina visa vinane vya polio vilivyogunduliwa kutokana na sampuli zilizokusanywa katika kambi ya Hagadera, kaunti ya Garissa. Mwezi Juni mwaka huu kulikuwa na visa sita vilivyogunduliwa.
Polio is a threat to all persons irrespective of age in areas where population immunity is compromised.
Unfortunately, not every child comes to get vaccinated.
Ili kuwafikia malengo yake, Wizara ya Afya itaanza kampeni ya pili ya chanjo ya polio hapo Jumamosi katika kaunti za Nairobi, Kiambu, Kajiado, Garissa, Wajir, Mandera, Lamu, Isiolo, Tana River na Machakos. Wahudumu wa afya watazuru mitaani, makanisa na hata masoko ili kufanikisha kampeni hiyo.
In all the counties we'll be targeting children under 5.
All refugee camps in Garissa County. The campaign will target all children under 15 years.
Watu kuingia na kutoka nchini kupitia mipaka isiyo rasmi ya eneo la kaskazini mashariki pamoja na watu kuhama makazi yao na hata ukame kunahofiwa kuongeza magonjwa ambayo yanaweza kukingwa kupitia chanjo.
Having the first dose does not prevent your child to also get polio.
Katika kupiga jeki kampeni ya chanjo nchini, Shirika la Afya Duniani limetoa dola milioni 3 kwa awamu ya pili na ya tatu ya utoaji chanjo na kupeleka wataalamu wa afya 90 katika kaunti zilizoathiriwa. Ben Kerera, K24, Nairobi.